Mama mjamzito kutoka Garbatula, hii ni kaunti ya Isiolo, aliokolewa kwa helikopta baada ya gari la kugongwa ama gari la wagonjwa, kunradhi mtazamaji, lililokuwa likimsafirisha kwenda hospitalini kukwama katika eneo la Kulamawe kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika eneo hilo na kusababisha kuvunjika kwa barabara, kukatika kwa barabara. Rose Wangoi ana taarifa hiyo kwa kina.
Mvua kubwa inayonyesha inaendelea kusababisha uharibifu mkubwa wa miundo msingi sehemu kadhaa nchini. Katika kaunti ya Isiolo, mafuriko yamesababisha barabara kutopitika. Barabara ya Kina kwenda Kulamawe imekatika na kuacha abiria wakihangaika. Hapo jana mama mjamzito alikuwa akihamishwa kutoka zahanati ya Malkadaka hadi hospitali ya kaunti ndogo ya Garbatula, lakini madaktari waligundua kwamba alihitaji uangalizi maalum wa dharura na akapewa rufaa ya kwenda hospitali ya mafunzo na rufaa ya kaunti ya Isiolo. Ndipo alibebwa kwa gari la ambulensi lililokuwa likielekea Isiolo, lakini kutokana na mvua kubwa iliyokuwa imenyesha sehemu ya barabara ya eneo la Kulamawe haingepitika kwa gari. Kazi ya uokoaji ilikuwa juhudi za pamoja za serikali ya kaunti, wakfu wa amana wa Northern Rangelands Trust NRT na hifadhi ya Lewa Wildlife Conservancy ambayo waliopeana ndege yao kumsafirisha kwa haraka. Mwanamke huyo alisafirishwa kwa ndege hadi hospitali ya rufaa ya Isiolo.
Haikuwa rahisi kwa sababu hata mara ya kwanza kupaa juu ilikuwa ni shida, kwa sababu haungeweza kuona, lakini tukaomba Mungu kwa sababu chenye tulikuwa tunataka kwenda kufanya ilikuwa kwenda kuokoa maisha ya huyo mama na mtoto, na tunashukuru tumeweza kufanya hivyo.
She could not deliver normally because she was dilated, fully dilated from around 1 in the morning. And the medical team were there, seek help from the department.
From Kulamawe to our facility, the patient has arrived. Our medical personnel have looked at her, and we are happy to report that the patient has arrived while stable.
Kulingana na madaktari, mama alijifungua salama na yuko katika hali nzuri. Mtoto pia yuko katika hali nzuri ya kiafya.